Muvumiliane na mupendane, vyakula vitamu vya ndoa na mulishane. Muvumiliane na mupendane, vyakula vitamu vya ndoa na mulishane.
Salama na amani ziwafikie juu yenu, furaha isiyo kifani kwa ndoa yenu kutimu. Zawadi nyingi zisizo kifani na burudani tamutamu, na saha zimesheheni wengi wametakalamu. Na saha kama zawadi na si kwako twanudhumu, pokea kwa ustadi ikibidi basi kamata kalamu. Ila wapo watirikodi kisha wakupe nakala, ila kaa ufahamu ndoa ni kama kupanda bustani, inahitaji huduma na wanandoa ndo wahudumu. Ilindwe kila wakati, basi chukueni dhima na ndoa yenu idumu. Kwetu iwe khairati, tuwape vyakula vyema vya kwenye ndoa, tena vitamu. Vyakula vitamu vya kwenye ndoa, basi mulishane. Basi mulishane.
Muvumiliane na mupendane, vyakula vitamu vya ndoa na mulishane. Muvumiliane na mupendane, vyakula vitamu vya ndoa na mulishane.
Chakula kikubwa ni mapenzi, basi jitahidi bwana, na mkeo atoe mapenzi nje usiwezeona. Ndoa yenu muienzi kwa chakula cha huruma, na mufutane machozi na faraja kupeana. Musijefanya ushenzi kutokucha malumbano, ikagubika jinamizi ikawa ndoa ndoano. Mumewe ndo kiongozi, basi tumia hekima, tunamuomba Mwenyezi muishi kwa usalama. Na chakula cha subira jueni ni tunda bivu, kuna yatayo wakera muhimili maumivu, kwani hasira hasara baada moto ni majivu. Chakula pembeni maji, kwani mara hukusama. Wanakosea majaji sheria wanazikana, ila jaji wa majaji mkamilifu Rabana. Tuna mengi mapungufu, basi tungelivumiliana. Chakula hichi kikawa pungufu, amani hukosekana. Hakuna mkamilifu, hili mulijue vyema. Na vingine ni kariri pia vyakula muhimu, kuna na vijidosari ni sifa ya wanadamu, kwa hiyo muwe tayari kusamehe ni muhimu. Tena musije hubiri kwa makosa ya zamani, vyema mungezistiri aibu zenu za ndani. Hakuna sodosari mkamilifu manani. Chakula chengine kizuri ni ulimi nyama yake, ndiyo ni nyama ya ulimi. Kuna mfalme alimuuliza waziri kuiona hali nzuri ya mke wake, maana kila vyakula kwenye kasri na mke wangu anakula shibe yake. Yule waziri akajibu, ni ulimi nyama yake, lailati na zahari humlisha tunu yake. Na mfalme si tajiri, akaagiza wanyama kibao walionona vizuri, akakata ndimi zao, usiku hata zahari kikawa chakula chao. Baada muda yule waziri akaitwa kwa kemeo, hichi ndicho chakula kizuri unomlisha mkeo, mbona mke wangu hanawiri, kakonda kawa kimeo? Na waziri akajibu, ni kweli mfalme wangu namlisha nyama ya ulimi, halitoki neno kwangu litomtia huzuni, wala sijitii pingu humwambia ya moyoni. Na kupenda mke wangu, wewe wangu wa thamani, amekubariki Mungu uzuri wa kila fani, nami ni bahati yangu kukupata maishani. Hutumia ulimi wangu kumtuliza ayuni, akipatwa na machungu na mizito mitihani. Na hiyo ndo maana yangu juu ya nyama ya ulimi, maneno matamu basi mulishane.
Yaliyosemwa ya kweli na kuomba uyashike, kama zawadi ni nzuri na kubwa thamani yake, na zina kubwa athari kati ya mume na mke. Vyakula hivi vizuri na vitamu ladha yake, Vyakula hivi vizuri na vitamu ladha yake. Muvumiliane na mupendane, vyakula vitamu vya ndoa na mulishane.